احذر عقاب الله وارج ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. إيماننا بالله بين ثلاثة: عمل وقول واعتقاد جنان، ويزيد بالتقوى وينقص بالردى، وكلاهما في القلب يعتلجان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. يقول الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: احذر عقاب الله وارج ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. إيماننا بالله بين ثلاثة: عمل وقول واعتقاد جنان، ويزيد بالتقوى وينقص بالردى، وكلاهما في القلب يعتلجان. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. كن طالبا للعلم واعمل صالحا، فهما إلى سبل الهدى سببان. لا تتبع علم النجوم فإنه متعلق بزخارف الكهان. علم النجوم وعلم شرع محمد في قلب عبد ليس يجتمعان. لو كان علم
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله القحطاني رحمه الله تعالى في بيان منهج أهل السنة والجماعة في مسألة الخوف والرجاء، يقول: احذر عقاب الله، itahadhari adhabu ya Allah, kwa maana iogope, nachukua tahadhari. Ihdhar iqab Allah, tahadhari, itahadhari adhabu ya Allah, chukua tahadhari. Warju thawabahu, natarajia thawabu zake. Warju thawabahu, natarajia thawabu zake. Hatta takuna kaman lahu qalban, hatta takuna ay anta, mpaka uwe wewe kama mtu ambaye lahu qalbani, ana nyoyo mbili. Ile hofu yako na rajaa yako, yani una hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia una matumaini ya kupata msamaha. Vitu hivi havitakikani kuzidiana. قد نص أهل العلم على أنه ينبغي للمسلم أن يكون بين الخوف والرجاء كالطير بين جناحيه أو كالطائر بين جناحيه. Wameweka wazi, wamesema wazi wanawazuoni wa ahli sunna kwamba yatakikana kwa Muislamu kuwa katika hofu na rajaa, awe kati ya, yani aishi katika ile hali ya hofu na rajaa kama vile mtu mwenye kuruka na mbawa mbili, au ingesema katairi, kama ndege, katairi, kama mwenye kupuruka, baina janahaihi, kati ya mbawa mbili. Kwa maana ukielemea ubavu mmoja utaanguka, lakini ili kuende sawa sawa, ukipiga huu upiga na huu, hivyo hivyo, utafute mizani ya kunyooka. Kwa hiyo mtu hatakiwi kuzidi katika hofu, atatoka katika mstari, Na atakata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo halikubaliki katika aqida na manhaji ahli sunna wal jamaa, kwa mtu anakata tamaa na rehma ya Allah kwamba mimi kwa niliyoyafanya siwezi kusamehewa, mimi kwa haya hapana, siwezi kusamehewa, mimi nitaangamia tu. Ikawa wewe uko katika hali ya kukata tamaa daima, ukadhani kwamba kufanya hivyo ndio takwa, ukifanya hivyo ni maangamivu, haitakiwi. Na kadhalika upande wa pili, upande wa matumaini na matarajio, ikawa wewe wafanya unayoyataka, lakini mimi nitasamehewa tu, Allahu ghafurur rahim, hakuna kitakachonisibu kwa sababu mimi ni mu'min, mimi ninaswali, mimi ninafunga, hakuna jambo baya litakalonisibu. Ikawa umemili upande wa raja, ukimili huko utatoka katika mstari. Kundi la kwanza katika waliofeli wakatoka katika mstari ni kundi la makhawarij, wakavuka mpaka wakaingia katika hofu, wakakata tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo baya lisilotakiwa, lakini mitume walivyokuwa na watu wema, utaona yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba, siku zote wanaishiwa, wanatarajia rahma zake na wanaogopa adhabu zake. Na kundi la pili lililotoka katika mstari ni Murji'a. Wao wanaona kwamba la yadhuru ma'al imani ma'siya, imani mtu akiwa nayo imani ya kweli, akiwa na imani katika moyo wake, basi maasi haiwezi kumdhuru hata afanye nini, maadamu yeye ni mu'min. Hawa wakatoka katika mstari. Ahli sunna wal jamaa wanasema hapana, lazima pande zote mbili ziwe sawa, ila wakati wa mtu anapokuwa katika hali ya maradhi ya mauti. Uko kwenye maradhi, unayakini kwamba maradhi haya mimi nitaondoka duniani, ni safari hii. Au katika hali, hata kama sio maradhi, kwenye hali sasa unafikia waona kwamba safari ya akhira iko karibu zaidi kuliko kurudi duniani, kwa hali unayoiona wewe pale, utakiwa ukithirishe zaidi matarajio yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama tumaini kwamba mimi nitasamehewa, basi upande huo uwe na nguvu zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na dhana yako. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asife mmoja wenu, asife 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 kabisa, isipokuwa awe anamfanyia dhana nzuri Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atamsamehe. Na hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu alqunut min rahmatillah wal ya's min rahmatillah ni shu'um na ni kabira min kaba'ir dhunub, na ni alama ya hirman, yani mtu kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kabairu dhunub, ni katika mambo mabaya, nuks kwa mtu, na ni alama ya kunyimwa kheri. Na watu wengi huwa wanakata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Lakini pia vile vile usiweke rajaa ya moja kwa moja ikawa wewe huna hofu, haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo anaishi katika msingi hii miwili atakuwa ameishi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Asema ihdhar iqab Allah, tahadhari adhabu ya Allah, warju thawabahu, natarajia thawabu zake, hata takuna, mpaka uwe wewe mu'min, wewe muislamu, kaman, ni kama mtu ambaye lahu qalban, ana nyoyo mbili, ni kama mtu mwenye nyoyo mbili. Moyo ni huo mmoja, lakini ukija katika upande wa hofu na upande wa rajaa, yani kama nyoyo mbili tofauti. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Ukiukuta moyo wako uko namna hiyo, basi fa abshir khairan, wa illa uko katika hatari. Ikiwa wafanya khairi lakini bado wakata tamaa na rehma za Allah, au wafanya shari bado wajipa matumaini ya msamaha wa Allah bila ya kutaka msamaha wala kufanya tauba, uko kwenye matatizo.
Adhin. Haya, tuendelee. Taarifu arafa al-Imam rahimahullah ta'ala al-iman inda ahli sunna. Baada ya haya yaliyotangulia, al-Imam rahimahullah ta'ala akaitolea taarifu, akaifanyia fasili, akailetea taarifu imani. Imani maana yake ni nini? Sasa watu wamekhtalifiana katika makundi tofauti tofauti katika masala ya imani ni nini. Kuna msimamo wa ahli sunna wal jamaa, wana taarifu yao na ndio taarifu sahihi, lakini kuna makundi mengine nao wamearifisha imani kwa taarifu zao kwa mujibu wa itikadi zao. Hili ni jambo muhimu mtu kulifahamu. Sasa hapa yeye ameelezea itikadi au msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusu imani. Imani ni nini? Akasema rahimahullah, imanuna billahi baina thalatha, imani yetu ya kumwamini Allah iko kati ya mambo matatu. Ili iman iitwe kwamba hii ni imani, basi lazima iwe imekusanya au imesimama juu ya mambo mangapi? Matatu. Imanuna billah, kumwamini kwetu Allah subhanahu wa ta'ala, baina thalathatin, kuko katika mambo matatu au kati ya mambo matatu: amalin wa qawlin wa i'tiqadi janan. Ni amal na qaul na itikadi ya moyo. Amalin wa qawlin wa i'tiqadi janan, ni qaul na amal au amal na qaul na itikadi ya moyo. Hivi ndivyo wanavyoarifisha wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa kuhusu imani, kwa sababu imani asili yake ni al-iqrar lughatan. Al-iman maana yake ni al-iqrar, kwa maana ni at-tasdiq wa ziada, kusadikisha na ziada ya tasdiq. Na masala haya ameyafafanua kwa kirefu sana Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah katika kitabu chake maarufu kinachofahamika kwa jina Kitabu al-Iman. Al-Iman mujallad saghir, lakini kitabu ameelezea masaili ya imani kwa mujibu wa misingi ahli sunna, taarifu yake, na akawajibu waliokhalifu hili. Ameeleza mambo mengi. Ni kitabu cha aina pekee yake katika mlango wake ambacho anatakiwa talibul ilmi akisome kitabu hiki, akifahamu, aelewe yaliyomo ndani yake katika masaili ya imani. Na sio swala sahli mtu akaona kwamba ni jepesi katika hili. Watu wengi wameteleza, hata wale wanaoitwa wanawazuoni wakubwa wameteleza katika hili. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Lakini ni jambo limeleta utata mkubwa katika umma wa Kiislamu. Kwa ahlu sunna wal jamaa wao wanaitakidi kwamba imani ili itwe imani lazima tukiri na kusadikisha kwa moyo, lakini pia tutamke kwa ulimi, lakini pia tutende. Kuna baadhi ya makundi wanaona kwamba imani ni ile kwa moyoni tu, ukishaamini basi, vitendo havina mahusiano na imani. Kwa maana ya kwamba maadamu umeamini kwa moyo wako, hata ufanye nini katika mambo mabaya, imani yako iko pale pale, haitetereki. Murjia wana itikadi hiyo. Kwa matendo hayaingii katika imani. Wanasema matendo hayaingii katika jumla ya imani. Imani yatosha kuwa iko moyoni tu. Itikadi mbaya kabisa hiyo. Na sahihi ni kuwa moyo ndio uyaa, ndio chombo cha kuhifadhi hiyo imani, na kauli ndio inayothibitisha hiyo imani iliyoko moyoni, na vitendo ndivyo vinavyotafsiri imani hiyo na kuiweka wazi, na matendo ni sehemu katika imani.
Na ndio maana tuliwahi kusoma katika Sahihu al-Bukhari hadithi katika masala ya qibla, masahaba baada ya kubadilishwa qibla kutoka Baitul Maqdis na kuelekea Makka, kuna watu walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa itakuwaje wale ndugu zetu walioswali kwa miezi yote hiyo wakielekea Baitul Maqdis wakafa kabla qibla hakijageuzwa kuelekea Makka, vipi zitakuwa swala zao? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, na miongoni mwa aliyosema katika aya hiyo, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Pale iman, swala imeitwa iman. Hakuwa Allah ni mwenye kuzipoteza bure swala zenu, kwa sababu iman ni matendo pia. Al-iman ma waqara fi al-qalb, ikiwa saddaqahu al-amal, kwa ni lazima amal. Ukitoa amal katika musamma al-iman utaingia katika kundi la murji'a. Kwa hiyo ahlu sunnah wal jamaa wanaitakidi kwamba imani ni qaul na ni amal na i'tiqad. Anasema wayazidu bittaqwa, na imani inazidi kwa taqwa. Wayankusu birrada, na inapungua imani kwa maasi, kwa maangamio. Anasema ametumia neno rada kwa sababu ya kutafuta wizani tu washiru kai sawa, lakini sawa sawa yankusu bil maasi, lakini ameita maasi rada, maangamivu. Kwa hiyo ukifanya mambo ya takwa imani inapanda, ukifanya mambo ya maasi imani inashuka. Wakati umesimama katika taa, pale pana dalili ya kwamba imani imeongezeka. Ukijiona una juhudi na utulivu katika mambo ya taa, basi imani imepanda. Ukijiona una uvivu katika mambo ya taa na umezama katika maasi, ujue imani pale imeshuka, kwa sababu inashuka kwa maasi na inapanda kwa taa. Wakilahuma fil qalbi ya'talijani, na yote hayo mawili katika moyo yanapigana. Yote hayo mawili yanapigana, atalijani, tasaraan. Sawa. Wa idha khalawta, kisha nakupa nasiha Sheikh anasema wa idha khalawta biribatin fi dhulmatin, ukiwa faragha kwa jambo la shaka tena gizani. Wa idha khalawta, na utakapokuwa faragha. Katika beti hizi mbili Sheikh anahimiza masala ya muraqaba na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa idha khalawta biriba, utakapokuwa faragha kwa jambo la shaka, fi dhulmatin, katika giza, wan nafsu da'iyatun ila tughyani, na hali ya kuwa nafsi ni yenye kukulingania kwenye maasi, kwenye kuvuka mpaka, nafsi ikawa na kuita huko, fastahi min nadhari ilahi, basi wewe ona haya na kutazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqul laha, naiambie hiyo nafsi, innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani, hakika yule ambaye ameliumba giza ananiona. Waqul laha, naiambie hiyo nafsi, innal ladhi, hakika yule ambaye khalaqa adh-dhalama yarani, khalaqa adh-dhalama, aliumba giza, yarani, ananiona. Kwa maana innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wale ambao wameamini wanamuogopa Allah, wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, inapowagusa wao pepesi ya shaytan na wasiwasi wa shaytan, huwa wanakumbuka, mara wao ni wenye kujitambua. Kun taliban lililmi, kisha anatoa nasaha nyingine, anasema kuwa ni mwenye kuitafuta elimu daiman, maisha yako wewe yaweke rehani katika kuitafuta ilmu. Wa amal salihan, natenda mema. Fahuma, kwa hayo mambo mawili, kwa sababu hayo mambo mawili, ila subulil huda sababani, yani sababani ila subulil huda, ni sababu mbili kwenye njia ya uongofu, suala la kutafuta ilmu na kutenda amali njema. Ukitaka njia ya uongofu, shika hayo mambo mawili. Maelezo kuhusu masala ya ilmu na kuitafuta na kuhimiza watu tumeyazungumza mara nyingi sana. Kisha anasema baada ya beti hizo, kwangu kumekuja la tattabi, sio ilma nujum. Kwani kwa hivyo Anasema la tattabi ilma an-nujumi fa innahu muta'alliqun bi zakharif al-kuhani, usifuate elimu ya nyota ukajifanya wewe mnajimu au ukawasikiliza wanajimu ambao ni waongo, wanadai elimu za ghaibu, wanatokea kwenye ma TV, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye mitandao huko, wakizungumzia yatakayotokea kesho au wiki ijayo au mwezi ujao au mwaka ujao, kwamba kutatokea kadha wa kadha, fulani atakufa, fulani atakuwa hivi. La tattabi' ilma an-nujum, usifuate ilmu ya nyota. Fa innahu, kwa sababu hiyo ilmu ya nyota, mutaalliqun bi zakharifi al-kuhani, ni yenye kufungamana na uongo wa makuhani. Ni ilmu mbaya yenye kufungamana na uongo na udanganyifu wa makuhani. Sasa wewe usisikilize elimu hiyo,